Poa poa.
Mzito uko wapi?
Ah, tuko hapa kwa hii chuo.
Hii chumi hapa.
Yeah.
Wazi wazi tunakaa hivyo, tunakaa through.
Sawa sawa.
Utaniweza?
Kuja hapo Miriam, nenda hapo.
Mfinye, mfinye, mwekeni chini.
Sasa Miriam, sasa ni
We, nimekulipia nini? Hiyo kazi nimekulipia nini?
hata wewe mwenyewe. Sasa Miriam ni wewe. Miriam nisikize. Miriam,
Unajifanya nani? Unajifanya nani? Eh? Mpigeni sweep, mpigeni sweep. Mbwa eh. Eh, ndani yenu nani?
Faida.
Yenu nani?
Ona.
Ati director Kito. Leo tumekupata.
Harakisha bwana. Miriam.
Unajifanya nani? Unajifanya nani? Eh? Mpigeni sweep, mpigeni sweep. Mbwa eh. Eh, ndani yenu nani?
Faida.
Yenu nani?
Ona.
Ati director Kito. Leo
Hi guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you, we appreciate for this. Na mimi nimesema asanti kwa wale watu wote wamesimama na sisi, kwa wale watu wote wametuombea ama watu wameniombea. Sichakuwa fiti. Na I think nyinyi mmeona from the video yenye tulitoa kwa CCTV, mkaona hii video yenye imetoka yenye Miriam alinifanyia vitu na mambo ya watu wake. Fanyia mambo na watu wake. Na mimi nazidi tu kumshukuru Mungu. Hii kitu ilikuwa nimefungwa sababu nilikuwa nasikia shingo sana nikifanya hivi nasikia uchungu, lakini si sana juu nikiufunga nasikia ni kama najiwasha washa. But nasikia uchungu. So me I'm here na nataka tu kumpigia simu mniambie kama nimefanya the juu nisha report na niko na B3 iko pale cause Miriam alienda na simu yangu moja. Kwa hiyo scenario alichukua simu yangu akaenda nayo. And now I'm here. Mimi nataka nimpigie simu aniambie anataka aje. Pia nyinyi msikize kama my true fan asema anataka aje. Reason being mimi kukienda hivi so hii kesi itafika mbali na mimi hata kama itabidi nitafute watu or I do anything else na mimi nihame hapa cause sitaki nikae in a life that maybe tunafukuzana na mtu ama tunakuwa aje kwa vitu zenye mimi sijafanya. While I'm talking like this, mimi leo sijatoka, nimeshinda tu indoors nikijaribu kumtafuta lakini hapatikani kwa simu. Alikuwa mteja, lakini wakati nilikuwa nimejaribu kumcall, nimeona ndo amefungulia simu imesoma try call. So nikaona without sharing this thing alone, let me share with you my fans. Mi niweze kumpigia simu aniambie what happened yesterday, mbona alinifanyia hivyo? Na mi sikuwa najua anything maybe kuta happen cause alienda na simu yangu katuma watu wakuchoka. Kama singekimbia, kusema ukweli, mimi maybe singekuwa venye niko hivi. So mi niko na namba yake hapa yenye nilikuwa na call ikiingia. So what I want to do, just to make a call. Mi nimpigie tu simu, maybe aniambie what is going on. Aniambie anataka nini na mimi. Cause kuna watu wengi wanaricho wanasema Kito ungetafuta daktari. Mi kutafuta daktari ningeweza, but hiyo daktari analipisha a lot of money, si kwa ubaya. Nyinyi mnajua analipishanga do kulingana na mambo yenye iko. So unajua mimi ananiambia kwa hizo vitu mbili lazima nimpe 50,000. Hivyo ndo alisema, si ndio? Lazima nimpe 50,000. 50,000 maybe nikuwe na support yenu na usaidizi wenu. Maybe mtu aniambie kitu niko na 10,000, niko na 5,000, niko na 2,000, niko na 1,000, niko na 100 bob. Ndo tuchangishe changishe maybe zifike venye zitafika, ndo maybe niweze kujitoa kwa hii ngori, maybe niongee na daktari. But daktari ameniambia kitu, daktari si rafiki yangu na daktari si best yangu, hiyo ni kazi wanakuja. So ni kama tu mimi nikuje kwa kazi yako nikwambie nataka hivi na hivi kwa sababu ati that is hiyo sio nini. Yeye anaendeanga sijui tukununua hizo dawa zake wapi, wanaenda wananunua madawa. Sasa hizo dawa kwenye zinatolewa ama kwenye wanaendanga kuzichukua sijui kwa mambo yao, I don't know. Na mimi siwezi jua. So the thing is here, kufungwa na daktari si tatizo ama kufanya Miriam akuje si tatizo, but the thing is here, sijaweza mi kuweza kulipa daktari. Sitaki niagize daktari kitu sitaweza, si ni ukweli? Ni anifanyie leo, kesho upate wote tena kume change, kumekuwa with another case. So what I can do, mi nataka ni take this time niweze kupigia Miriam, nyinyi wenyewe msikize nikiongea naye, mimi aniambie tu anataka aje. Yeah, only that. Niambie tu venye anataka, pia nyinyi msikize. Mimi sina lingine my people. Sasa tu ni mcall yeye mwenyewe aniambie what she want from me. We are all human beings. This thing we can talk na niambie anataka aje.
Hiyo namba imeingia, kosa hii kwa inaingia hiyo masaa ingine. Sijui kama atashika ama hatashika. Akishika ni sawa, pia sipo ni sawa. You see? Ashiki simu yangu. So I don't know. Cause hata mimi sasa itabidi nimetoka hapa nimeenda kukaa mahali kidogo. Cause the person threatening you, ukitaka muongeleshana,
The mobile you're calling is not responding.
you see, hashiki simu. So my people, what is the advice you can give to me? Me, my advice was nimekuwa nimeplan hata kama ningetoka hapa. Kama maplan ningefikiria kama ningeweza kufungwa na daktari ama kufanyiwa na daktari yenye inafaa ifanyike. Na mimi sitaki kuingia hapa live ati nimekuja kuchangisha pesa ama nimekuja kufanya aje. I not do that. Siwezi. So the thing is here, kama mwenyewe utajisikia tu kunisupport kwa ile unaweza. Daktari itabidi nimeleta daktari live, atakuja tu live, na sidhani kama tutaingilia hapa. Tutatafuta daktari akuja aongee kenye ataongea.
The mobile you're calling is not responding.
You see, Miriam hawezi kushika simu, ndio hata mimi nimeshindwa. Kama nyinyi mnaona ashiki simu, mnaona kuna amani kweli? That is the second time nimecall. I normally call a person 3 times. Nimecall first time, so na call for the second time. Asiposhika mimi sitampigia tena. Asiposhika I will not call again cause si pia vizuri ati nimbeg ama ikuwe aje, si unaona? Yeah. Sasa naumwa na shingo vibaya sana. Na mgongo nilipigwa, walinifinya finya. Siwezi kataa. Think mmeona kila kitu. Hello? Hello?
Niambie. Niambie.
Hope naongea na Miriam.
Wewe unataka nini?
Miriam, nimekupigia hii simu.
Si uongee basi.
Okay, mi nataka tu uniambie unatakaje.
Nikwambie nini?
Nataka tu uniambie kenye unataka.
Sasa unataka nini? Unataka nikwambie, si uongee basi, niko hapa nasikia.
Nimekuuliza jana umenitafuta na watu wako, karibu mniue, mkanifukuza na mlikuwa na vitu zenye mlikuwa nazo. What do you want? Unataka aje kutoka kwangu?
Wacha nikwambie, as long as hizo video huja delete, hey, utanijua, sawa? We takataka wewe.
So you
Unajuanga kufanya watu unafanyanga hiyo kazi ya uspae sana. Unadhani wewe ndio king of the earth, si ndio? Huh?
So the
Unadhani wewe nani?
thing it's only to delete the videos.
Unafaa kudelete. Na bado sitamalizana na wewe, utanijuta wewe.
Nazi delete. Okay.
Haki ya Mungu, hivyo vile umeniharibia jina, wewe utaniona wewe.
Nazi delete, okay. Nazi delete Nazi delete kwa reason.
Na sikudanganyi. Utajua mimi ni Miriam. My name is very expensive ya kuharibiwa, sawa?
Nazi delete kwa reason gani?
Wacha nikwambie, na bado niko na hii simu yako. Sijui kama ni ya kazi ama ni ya nini. Wacha nikwambie, nitapigia familia wote, familia yako yote. Nianze kuadapt one by one.
Ukiwa
Umesikia?
Utafanyaje?
Nitaadapt familia yako yote, niwapigie one by one, niwachukue wote.
So it's only that you want.
Umesikia? Mimi nilikwambia mimi huwezi nilipa. Si nilikuofa 400,000 ukakataa, ukadhani mimi ni mjinga sana kenye naongea. Na kuofa pesa unakataa. Hata mtu anapewangwa milioni na unaitikia. Umesikia wewe mwanaume? No, your life is at risk. Sawa?
So in short, unazidi kunitishia, si ni kweli?
Wewe unaniongelesha kama nani wewe? Kwanza unaniongelesha kama nani? As long as hizo video zijadeletiwa, utanijuta. Utajua mimi ni Miriam. Miriam na haiwezi patikana.
Hata wacha hivyo wenye unanitafutanga watu wako hawatainipata. Umesikia?
Na sasa kama unataka tuongee, situpatane tu mahali tuongee, wewe uniambie Kito, do this and this and this.
I've just given you wacha hiyo mbio yako ilikuokoa, hiyo mbio yako nilikuwa napanga kwa mfuko na hao maboys wangu walikuwa na hata mapisto. Hiyo mbio yako ilikuokoa. Wacha nikwambie, Temeo ni juu, you don't know me, you don't. Hebu ulizie jina yangu watakwambia. Hebu ulizia jina yangu. Hiyo video inafaa kudelete. I've given you only just 3 days. Kama 3 days zimeisha na huja delete, you will dance by my tune. Umesikia?
Miriam, do you know that I'm recording everything? Kila kitu naongea hapa, do you know that I'm recording everything?
I don't care. Do I fuck care? I don't care. Sawa? Wacha nikwambie, mimi wanalipa makarao, mimi wanalipa kila mtu, ndio maana kesi yangu inaishanga hivyo polepole. Umesikia? Haraka haraka, sawa?
So my question is, okay,
So, wewe ukijifanya ati wewe ndio unaniweza, unawezana na nani?
my question,
Lioness. Mi ni mama lao, acha nisikudanganye. Mi ni mama lao. Mi unijui. Let me tell you, you don't know me. I've just given you only 3 days. Zikiisha, nakwambia hata mama yako anaweza muadapt. Sikudanganyi. Hata mama kazi mwenyewe unafanyanga naye kazi. Wallahi, utaniona. Milioni lazima mtanipe this round. Siwadanganyi. Umesikia? Nilikuofa kazi nikulipe, ukakataa, ukajifanyia ni mjanja. Sasa mimi utanilipa. Sikudanganyi. Na hiyo malipo yangu haikwangi rahisi. Umesikia wewe mwanaume? Nimekupatia only 3 days. Zikiisha, you will come to know me. Idiot. Hata unijui. 3 days. Ama kila mtu wenyu atakosekana. Na ndivyo uwapate, itakuwa kazi ngumu. Wewe na wewe ninataka kukukatakata polepole au watu wako. Unasemanga ni mafans ama ni akina nani? Au mafans wako waone venye nakukatakata mikono, nikule hiyo kichwa. Kumbe hiyo kichwa inakaa kwa tamu sana. Kudanganyi. Hiyo kichwa yako kwanza huko chini na bado sijaonja. I've just given you only 3 days. Kama sivyo, you will dance for my tune. Nonsense.
I think unasikia. The reason of all this, anataka mimi delete video. Na bado anasema siku delete tu video. Sikufanyaje? Siku delete tu video. I'm calling for the second time, Miriam. Sasa unanikatia simu aje wakati hatuja agree kitu yoyote?
Wacha nikwambie, ukiendelea kuongea kwa hii simu, Niko mbali lakini naweza kukata hiyo mkono yako. Hiyo mkono yenye uko na nguvu ya kunipigia hiyo, utajuta. Utajua mimi ni wa majuju.
Lakini kama okay, so unasema unataka ni delete video. Anything else?
Wacha nikwambie, I don't fuck care whatever you do with your work, but mi nataka video iende down. Na vile umeniharibia jina, you will dance for my tune. Umesikia?
Sasa mimi nimekuharibia, hebu nikuulize Miriam.
Uko wacha nikwambie, don't you
Okay, nikuulize, let me ask you a question. Mimi nimekuharibia aje jina under this story you started it from on a different channel.
don't speak to me nonsense. What are you speaking to me? Unaniambia nini? What are you telling me? What are you telling me?
Sasa mimi nimekukosea nini? Hii story kwani ilianzia hapa kwangu?
Na bado hujaniona. Hey, hey. Nakwambia I will adapt your family one by one. Sikudanganyi. Sikudanganyi. Sikudanganyi wewe.
So unataka mimi nikilie?
Nilikuwa 400,000 ukakataa.
Okay, so I'm the one.
Ukaona Mira ni mjinga, ukanitania maboys wako wanishike, ukadhani game yangu bado, game yangu sasa hii ndio iko kwa jiko, ni kwanza inaanza sasa.
So my question is, I'm the one nilikwambia uwe MCA.
Let me tell you, hiyo mbio yako imekuokoa wewe mwanaume, umesikia? Hiyo mbio yako ilikuokoa, na bado hao wafanyikazi wako wote I will adapt them na nitawaua kwa live one by one, ama iwe ni kwa video, nitawakatakata na niwachemsha na maji moto. Sikudanganyi. And you'll never find me. Utanitafuta kwa barabara na utaniona. Ukweli. And don't call even this Phone again, okay?
Okay. Aka, okay, uko wapi nikuje tukutane? Cause you recorded the video, skiza.
Nakwambia nitakukatakata mzee mzima.
You recorded the video even without me knowing, ukatuma video kwa simu yangu. Si ndio?
Nitaadapt hata mamako nimkatekate one by one, hata iwe ni sisako ama mfanyikazi huyo Marcus. Unaona venye Marcus hata anavanga, nitamkatakata one by one, iwe ni shingo nitamkatakata, mgongo nimkatakate na kisu na nimchemshe mkiona kwa video na nikutumia bado hiyo video. Play with me, I swear, play with me. Stupid.
Miriam, hey.
Mkubwa, achana na hiyo namba tena. This is serious.
Kitu hii kitu ni serious.
So, I think umesikiza. She recorded the video, akanitumia kwa simu yangu ya kazi. Na hiyo simu ingine walichukua wakaenda nayo. Na that is how it is, eh? So please, I think nyinyi umeona. In case of anything, I'm recording everything. Na pia mimi sitakubali kukaa hivyo. I'll try my best. Another thing is here. If na approach daktari, how will I do? How will I do? Cause mimi daktari lazima atahitaji pesa. Ni ukweli.
Kweli.
Na nyinyi mimi ndo nawalipa. Siwezi sema mnisaidie na pesa. Na kusema ukweli, my people, we are here kujikaza pia sisi tuweze kupata, maybe tuweze kupata kitu chochote chenye tuko nacho kidogo. Mimi kama mtani sitaki kusema eti okay, anyway, any person, anyone willing to help me with anything, any word, cause mi naona hata nitatoka hapa, cause reason being kama watu walinifuata mpaka where, si walinitoa kule juu.
Huko juu.
Bro, kama singetoka mbio mi singekuwa hivi sasa. You are not there even.
Yeah.
You are not there.
We? Na huku notice wakikutrack.
Sasa bro, utajuaje kama mtu amekuplania saa hii mimi nitoka hapa nje nimekuplania? Si nitakungoja tu masaa yake. Ni kama hata walikuja huku wameshinda huku the whole day wakinitafuta. You see, so even I'm planning kutoka hapa niende mahali cause things are not good, eh? Things are not good cause hata Liz nimejaribu kumpigia simu zake amefunga. Sijui ni sasa walikuwa na Liz ama walikuwa na nani, cause they are, walikuwa na msichana fulani with these two boys or three boys, I don't know, and it was like it was, eh? So please my people, let me try my best. Najua watu wengi wanasema tafuta daktari akufunge, ongea na daktari aweke dawa, bla bla bla, but remember, first thing, we don't have anything for now. Na pia mi hata siwezi maybe sema ati Miriam, maybe tutajua tu, tutajua tu. I think nyinyi mmesikiza kila kitu kenye kimekuwa, nimetaka tu ni share na nyinyi cause niko na OB. OB niko nayo nisha report, cause so for now itabidi nimeanza kuinvolve maybe one of the officers. Kama ni kutafuta Miriam tumtafute, na tukimtafuta yeye maybe mwenye atatuambia maybe what is going on yenye mi siwezi jua.
Je, hiyo si video peke yake.
Anasema aje, hata ukitoa video ujue venye utaclear my name. Even removing the video, it can't help anything.
Sasa ingekuja na good willing.
So mimi nimemwambia tupatane kama anataka. Tunaweza patana tuongee.
Binadamu ni wangumu.
So it's okay, my people. Sina lingine. If you have something maybe to comment down there, you just comment down there at Kito Smart KETV. Uniambie what is the best thing for me to do. What is the best thing? What can I do? Si ni kweli? What can I do? Mimi hata naumwa na kichwa. Huku hii shingo sasa ndio naipindua. This was the thing nilikuwa nimefungwa kwa sababu nilikuwa nimefinywa hapa venye hiyo siku ilikuwa. Nilikuwa nimefinywa huku. Nilikuwa nimefinywa. So nimeshinda leo kwa nyumba tu. Baada leo nimeshinda tu hapa. Na better wakuje wanitoe hapa than nipatikane na huko nje.
Hata ninashinda hapa na wewe leo.
So the thing is here. Miriam, all the best for what you are doing and for what you do. I wish all the best. Mimi siwezi kuonea vibaya. Sisi wote ni binadamu.
Siwezi jua maybe nini kiko ndani yako ama nini kinakusukuma ufanye hii mambo yote, but we are all human beings. Sitaki tufukuzane, sitaki nikuongeleshe vibaya, but anyway, kama utawatch hii video, mimi nitakwambia kenye unafanya, keep on doing it. Fanya na nguvu yako yote, but I will just overcome. Na wenda siku moja pia mimi nitaacha kukusaidia, but I'll just overcome this. Whichever time you are watching manze, at Kito Smart KE TV, namba yangu iko pale kwa screen, unaweza nipigia uniambie naweza fanya aje ama naweza fanya nini. My number is just on the screen. Yeah, nipigie niambie, kutuma comment uniambie nifanye aje. Mimi sina lingine. Acha niambie watu wangu. Tupatane next time tu. Bye bye.